Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza nashukuru kuwashukuru Azam TV, Big Time. Napenda kuwashukuru sana. Hata mara kwanza nadhani hata brother alipokuja kunioji alikuta nafanya mazoezi. Kwa hiyo cha kwanza mimi napenda kuamini mazoezi na watu walionizunguka, wanaonipa moyo, wanaonisupport kiujumla. Amenizidi kilo 4. Nimekubali kucheza bila kuongezewa hata fidia kwa sababu najiamini.
Kwa nini?
Nafanya mazoezi na mimi ninachoamini cha kwanza mazoezi na kumwamini Mwenyezi Mungu. Ila mimi ninachotaka kusema hii mechi ilikuwa ni ya mkanda. Ila ameharibu pale alipozidi kilo. Itakiwa nitoke na mkanda begani. Ila sasa ndio hivyo wameharibu nani yangu.
Imekuvurugia malengo?
Malengo ndio imenivurugia malengo, nadhani ningekuwa na mkanda naona ningetisha sana hata zaidi ya hapo.
Udhaifu wa mpinzani wako ulikuwa wapi? Umemdondosha mara kadhaa mpaka mwisho wa siku pambano likaishia kati.
Mpinzani alikuwa na nguvu kama nyewe mwenyewe mlivyokuwa mnaona, na amenzidi kilo 4. Namshukuru hapa pembeni yangu bwana Blaza Mwakembe, tumesimama vizuri katika mazoezi, naamini katika mazoezi. Ndio maana Blaza Mwakembe alikuwa ananisihi kila inapoitwa leo. Asubuhi naamka nafanya mazoezi bila kumsahau blaza yangu pale. Blaza yangu nani hapo blaza? Maokola wamenisupport sana katika mazoezi. Kwa hivyo
Licha ya hayo yote, siku ya kupima kulikuwa kuna tafaruku pale. Mlikuwa mkipishana kauli mbili tatu, lakini pia watu walikuwa wakioji na kupata na mshangao kutokana na ukubwa wa jimu ya mpinzani wako tofauti na wewe. Wengine walikuwa kama wakikuunderrate.
mimi ninachotaka kusema majina ni ya kwao, kazi za kwetu. Majina yao, kazi za kwetu. Pia napenda kuwashukuru wadau wote hawa mnao vyombo vya habari, napenda kuwashukuru mablaza zangu pia mnaokuja kutusupport, kutuchukua video tunaonekana, na mnapokuja kutuchukua kwenye video tunaonekana, mnakuwa na imani kubwa kwamba kumbe na mimi naweza nikaonekana. Kwa hiyo nazidisha juhudi.
Baada ya huyu nani?
Baada ya huyu siwezi kuwasema ni wengi. Nako zinamtaka bado Mfaume Mfaume, nadhani tuko kilo moja. Mfaume Mfaume namtaka leo kesho.
Na ulishawahi kumwambia unamhitaji ama hiyo ndo mara ya kwanza?
Nishaimwambia mara mbili. Mara mbili nishaimwambia anitaki.
Majibu yake yalikuwaje? Kwa nini?
Sijajua anitaki, yani kwamba ananiandafia. Mara kwanza nishampiga bondia yao pale, nimewapiga mara ya pili sasa hivi.
Na ulimpiga hapa na
Wakati unakuja huku unatoka kwenye ringi, Mfaume alisikika pale. Anasema sasa yuko tayari kucheza na wewe.
Mi safi. Yaani mimi hata kesho mimi nafanya mazoezi muda wote, saa yote. Mimi hapa sio bondia wa kusema eti mimi nafanya makazi yangu nahangaika. Mimi asubuhi mazoezi, mchana mazoezi, napumzika jioni mazoezi. Kwa hiyo mimi milango iko wazi, bondia yoyote yule.
Kwa tuseme kwa Tanzania wewe umeshindikana.
Siwezi nikasema nimeshindikana. Kwa ambao watafanya mazoezi, yani kwa ambao watafanya mazoezi tutacheza ngumi na itaonekana nani zaidi. Ila mimi nafanya mazoezi. Yoyote atakayetokea mimi nacheza. Yoyote yani bongwa.
Bondia amechoka sana, unaona anavyohema. Tunashukuru sana kwa support yenu.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.